Salamu za kijana yenu Babu kule Kakamega, lakini wakaangukia patupu. Wananchi wamegundua hii polisi ya Ruto imegeuza mwenendo, wanapeana nguni moja, anapatiwa tear gas. Ikitokea tear gas unafunika blanketi, hatutaogopa. Wangapi wako tayari kufunika tear gas na blanketi hayo? Lakini mwishowe wajue hawezi kukubaliwa kuchukua sheria mikononi mwao. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana watu wa Embakasi East, watu wa Utawala, watu wa Nairobi hii na viongozi wenzangu. Nikisema harambee, nipe one time. Harambee! Wangapi wako tayari kuchukua kura? Tukisema ukianza kuchukua kura tena, kwa sababu nauliza vijana Gen Z, tunajua wengine walikuwa na hasira. Tulikubaliana na IEBC kuanzia tarehe 28 mwezi ujao wataanza kuandikisha upya ile inaitwa mass registration. Tujitokeze tuandikishe Wakenya zaidi ya milioni 30, ndio kwamba Ruto na wenzake wapelekwe nyumbani mapema. Asanteni sana na Mungu awalinde na awabariki. Ndugu yangu Eugene Wamalwa, eh?
Haya, wacha tumkaribishe Mheshimiwa Wamalwa.
Amekuja hapa. Kuja.
Utawala oye! Harambee! Harambee! Kasongo Sakaja! Hebu nione one time, one time, one time. Watu wa Utawala, kulikuwa na mzee alikuwa anaitwa Moi, alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Leo tumekuja Utawala kusema utawala mbaya, maisha mbaya. Tuko tunasema one term sababu tuna utawala mbaya wa Bwana Zakayo. Ushuru wake umefinya watu, uwe mwalimu, uwe boda, mwanabiashara, tumefinywa tukafinyika. Ndio sababu tunasema Ruto aende asiende, Kasongo asonge asisonge. Wameanza vitisho eti hawataki upinzani tuwe na mikutano kama hii ya Utawala leo. Jana kule Kakamega wameandama vijana wetu kina Babu Owino, kina Sifuna, kina Osotsi, kina Orengo. Leo tuambia kina Babu na kina Sifuna, kusini sisi sote ni one, sisi sote ni one. Mnakubali tuungane tuwe one term movement moja, tupeleke Kasongo nyumbani? Kwa hivyo tukienda kina Babu Owino, kina Sifuna, tuambia muje mtembee, tutembee pamoja, tupeleke Kasongo one. Mtakubali tembee pamoja jamani? Asante. Tuko hapa na mama miradi, alitaka wasalimu kidogo.
Utawala oye! Utawala oye! Ndio huyu mama yenu, Mama Millicent Omanga. Kwanza kabisa mimi watu wa Utawala, mnajua mama miradi 2022 ndiye alikuwa kule deep pale kwa Kasongo, si mnajua hivyo?
Aende asiende?
Thank you.
Harambee!
Asante.
Harambee! Asanteni.
Haya.
Tunaenda kwa Bwana Matiang'i, kesho tunaenda Kisii, tunaenda Nyamira, hatutauzia uoga. Asante, Mungu awabariki.
Haya, tumkaribishe our cousin Dr. Fred Okengo Matiang'i.
Harambee! Harambee! Eti Embakasi mnasema nini? Eti Utawala tuko wapi? Tafadhali wananchi, pointi yangu ni moja kwa sababu mvua inanyesha. Huu ni wakati wetu mwafaka wa kubadilisha uongozi wa nchi yetu. Vile ndugu zangu na dada wamesema, tuko tayari kunyorosha nchi yetu kabisa, kwa sababu hawa ndugu zetu kazi imewashinda, ama namna gani? Na mnajua tuko tayari kufanya hiyo kazi. Tuambatane pamoja, tuchukue kura, tupige kura. Kwa niaba yangu na viongozi wengine na wanachama wa Jubilee ninaona hapa, tushikane na wengine wote kwa upinzani, tusonge nchi yetu mbele. Tumekubaliana? Hebu nione mikono ya watu wa
Harambee! Embakasi East. Mnatokelezea namna hiyo? Mimi naitwa Mejja Donk, mbunge wa Embakasi Central. Embakasi Central ni kule Kayole. Na sisi tuseme Kayole wanasema ni one term. Hapa kwenu mnasema nini? Hapa kwenu mnasema nini? Nataka mniambie, nani alisema vijana wapigwe risasi? Nani alisema vijana wapigwe risasi? Nani aende asiende? Nairobi tuongee na tuseme sisi wote tutajoin chama za Alternative United Government. Tumeelewana? Asanteni sana.
Haya, tuko na MCA wa area hii ya Utawala, Mheshimiwa Karani, ambaye ndiye mjumbe wa area hii.
Harambee! Harambee! Hapa ni Utawala. Walisema tufike, tumefika. Hapa mnasemaje? Riggy G ndio huyu. Riggy G amefika. Sasa nikiwa hapo Utawala nataka kuambia Sakaja na Kasongo, nyinyi mmekubaliana kufanya biashara. Wewe Sakaja, ukifanya kipindi yako ulikuwa unapiga NMS. Imekuwaje saa hii umeleta NMS? Harambee! Harambee!
Asante, thank you. Tuko na mbunge wa Embakasi North ambaye anataka kiti cha gavana, the Honorable James Gakuya.
Harambee! Harambee! Utawala harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Amepora hajapora? Amepora hajapora? Ni mkora si mkora? Zakayo aende asiende? Basi leo ni kusema, leo ni leo, msema kesho ni muongo. Tunasema sisi ni basi na meli ya kupeleka Sakaja na Kasongo nyumbani. Na yangu ni kuambia Nairobi tujipange, tupeleke Sakaja na Kasongo nyumbani asubuhi. Na mimi nikuwauliza vijana, kwa maana ni kura inafanya kazi, tuchukue kura, tuwe tayari kufukuza utawala wa beberu. Kasongo amekuwa dikteta, amekuwa kazi yake ni utawala wa imra, utawala wa mtu wa mwisho alikuwa dikteta Moi, na sisi tunasema hatutamruhusu Kasongo kutawala Kenya na utawala wa mabavu. Aende nyumbani asiende, aende nyumbani asiende.
Asante, thank you. Thank you.
Asante sana.
Tuko na mjumbe wa CBD, mjumbe wa Starehe, the Honorable Amos Mwago.
Utawala oye! Utawala oye! Vijana fire! Vijana fire! Hapa Utawala na Nairobi, unajua dunia ya vijana ni nani, si ndio? Sisi kama vijana, kuna ule mtu mwenye aliamrisha tuuawe, si ndio? Ule mtu alishinda kutafutia kazi, akaamua tuuawe, si ndio? Na hiyo ndio mtu tunapiga risasi next year hadi Sugoi, si ndio? Vijana fire! Vijana mko tayari? Mko tayari? Wapi top shot? Top shot, top shot, top shot, top shot, top shot.
Asante, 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 asante. Haya, mjumbe wa Kigumo huko Murang'a, Mheshimiwa Munyoro.
Asanteni sana. Harambee! Harambee! Sisi tunasema hivi, tulidanganywa 20.